Simulizi za mwana upwa, na mwana upwa.
Mwaka huu tupambane sana.
Ni kweli mume wangu.
Ili mwakani tuonekane watu katika watu.
Mume wangu ni katika jambo ambalo umeongea, basi leo umeongea la point.
Ah, siku zote wanaongea point ila tu ndo hivyo. Ila tunakosa malengo kutimiza ile point ambayo nilikuwa nimeongea.
Kweli mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu, hebu tusogeze kidogo mraba hadi hapa.
Abe mume wangu. Mume wangu, kwa nini tusifanye kesho?
Ah, tusogeze hadi hapo tu alafu kesho tutaendelea.
Mume wangu bwana. Kesho basi tufanye.
Ah, mke wangu, tusogeze mraba bwana.
Kwa ushasema mume wangu.
Sasa hii kweli ndio mwakani tutakuwa watu kweli katika wale watu ambao wapo juu pale.
Na mume wangu. Bana unajua kuimba.
Ah, ndio kawaida yangu, si unajua bwana. Bwana, kule kwetu tumezoea sana kuimba nyimbo zile za asili. Tumefundishwa basi ndio hivyo kama unavyoona. Kama unasikia nyimbo ile watu wanacheza kweli, wanashika na vitambaa. Kule kwetu ndio kioda, si unaona kifahamu?
Bani. Mimi nasikia tu.
Jana pia.
Bana na wewe. Umo.
Mama na
Mimi.
katika siku ambayo nimeamka vizuri leo,
Kwa sababu gani mume wangu?
nakwambia mke wangu, toka jana bwana, katika mizunguko yangu yote nilipata bahati ya kuokota bahasha ina 180,000.
Mume wangu mbona hujaniambia?
Yaani sio bwana, mpaka ni pesa nikadondosha, ila safari yetu makini sana bwana.
Ndio. Na tukazane.
Wewe
Ndio tena tutakuwa tunategemea nyumbani. Tukazane.
Afadhali leo nimekukuta. Maana nimekutafuta kila kona, we baba hupatikani. Bora leo nimekufuata huku huku. Yaani nawashukuru sana wale watu kunielekeza ulipo. Ulijiona mjanja sio? Nakuuliza, ulijiona mjanja?
Mume wangu huyu nani tena?
Mtambulishe baba, mtambulishe, mwambie mimi nani.
Subiri.
Mwambie mimi ni nani. Haya, tuondoke. Tuondoke baba, ukanipe changu, tuondoke.
Mume wangu baki hapa hapa. Dada muongee naye hapa hapa.
Tuongee hapa ili iweje? Kaka, tuondoke. Mimi tulikutana na huyu sikujui. Namjua huyu. Sawa dada.
Hapana.
Sawa. Naomba
Twende kaka, tuende tukamalizane.
Mume wangu, mume wangu.
Mumeo?
Huyo mume wangu.
Mumeo.
Ndio hivyo huyo mume wangu. Mume wangu. Naomba muongelee hapa hapa. Kwanza huyu ni nani afu uje nitambulisha?
Wewe mpaka akutambulishe vitu vingine anakutambulisha.
subiri mke wangu.
Vyote unamtambulisha na kuuliza, mwambie mtambulishe vyote sasa.
Naomba tuongee kidogo pembeni hapa.
Kama nitambulisha, mtambulishe vyote, mtambulishe vyote.
Hapana, naomba mume wangu nitambulishe huyu ni nani? Na muongee hapo mambo nataka mwende mkaongee huko.
Naomba tuondoke.
Lakini
Tuondoke wewe.
aliyekuambia tupo shambani nani?
Wewe. Hayakuhusu. Wewe ulijifanya mjanja, si ndio? Ulijiona mjanja sana, utanikimbia mimi mtoto wa mjini eh?
Mume wangu mbona sikuelewi?
Unijui kumbe unijui wewe.
Mbona sikuelewi?
Mimi unijui, mimi sichezewi, umesikia eh? Mimi huwezi kunikopa wewe mpuuzi.
Naomba unitambulishe huyu ni nani?
Mimi huwezi kunikopa hata siku moja, hata leo utalipa.
Dada Isamani, wewe ni nani kwani?
Unataka kunijua sio?
Mimi nataka nikujue mama, umekuja hapa, wewe unaongea mume wangu nataka kumvuta au na sijui mkaongee.
Tulia. Anataka kunijua.
Naomba uniambie huyu nani?
Huyu si mke wako huyu. Unataka kujua si ndio?
Ndio nataka kujua.
Haya, una kifua cha kutunzia maneno na unataka kujua tu unaondoke pressure.
Ndio unaweza kuniambia dada yangu.
Muangalie mwenyewe anapotetemeka. Muangalie huyo unayemuita mumeo. Sasa sikiliza nikwambie. Huyu ni alangu. Alikuja kwenye baa yetu akaninunua, unanielewa? Akaniambia kwamba yeye kwa siku hiyo hana hela. Hela zipo wapi? Ziko benki, benki zimefungwa, sijui nini, mtandao kwenye simu unasumbua. Unanielewa? Sasa Baada hapo baba sijamuona tena. Mara kaniambia nitakutumia kwenye simu, nitakutumia kwenye simu. Ndio sijamuona mimi leo nimepita pita huko naulizia nataka hela yangu. Mimi huwa sikopeshwi. Nishawahi kusafiri toka Singida mpaka Mtwara naifuata shilingi 10,000. Sembuse hapa huyu jirani, nashukuru hapa ni jirani, ningetumia gharama nyingi kumfuata huyu angelipa zaidi ya hiyo. Unanielewa? Nahitaji pesa yangu kaka, nataka pesa yangu. Mimi huwa sikopeshwi, nataka pesa yangu.
Mume wangu kweli mfanye yote haya. Mpaka nimekuzalia hadi watoto. Usikuwe ni mwaminifu kwako. Unifanyia yote haya mume wangu.
Mwaminifu? Mwaminifu huyu mpaka kwa Mpalange anakutaka. Na uaminifu gani huyu?
Unanizalilisha kwa mke wangu jamani.
Mume wangu. Mume wangu hivi ni kweli naongea haya?
Mkimalizana hapo kubembelezana, naomba pesa yangu.
Mume wangu, ni kweli naongea?
Mke wangu.
Hapana, usiongee hivyo, naomba niambie ukweli.
Tena leo nimevaa dera, muulize alinikutaje, maana nilijua nitakuja nimchambe huyu angekuwa ana yaani wewe. Hey, bahati yake leo nimemkuta. Na nisingekukuta wewe leo ningekutafuta hadi usiku wa manane.
Shika dada, nimekuelewa, shika. Shika, nimekuelewa.
Mimi huwa sikopeshi, umesikia wewe fala? Tena iwe mwanzo na mwisho. Na salamu zikufikia hapo hapo ulipo. Sawa kaka, sikopeshwagi. Hey!
Mke wangu. Nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Sikutegemea hata ungenifanyia hivyo. Sikutegemea kabisa bana. Sikutegemea mpaka kukudhalilisha hivi, sikutegemea kabisa. Kwa nini nifanyie hivyo mimi? Kwa nini nifanyie hata? Ni kwa nini lakini bana? Leo umenikasirisha sana. Leo umenikasirisha sana.
Nisamehe mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, nisamehe. Mke wangu. Mke wangu.